Finance bill, mtaona, mtajua ni nyinyi ndio tumeweka kwa hiyo kiti. You will know that we are the people who voted for you. You are our representatives. You must respect Kenyans. You must respect citizens who voted for you. For you to be that, to be the president, to be the governor, and to be the member of parliament, to be even the MCA and women rep. We are going to deal with you. Tukiwa
Na mtazamaji, Wakenya wameanza kuungana huku wakipinga finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2024 2025. Na Wakenya wengi sasa hivi wameanza kuona ya kwamba iwapo ile finance bill itapitishwa, hali ya maisha itakuwa ngumu, kwa sababu ile finance bill inakuja na tax zaidi, tax ambazo hazikuwa kwenye ile finance bill ya mwaka wa 2023 2024. Na Wakenya wengi wako na matumaini ya kwamba wale wabunge wakifika pale kwenye bunge siku ya kesho wataweza kuipinga ile finance bill. Wanawaomba sana wale wabunge, kila mmoja anaomba mbunge wake asipitishe ile finance bill. Finance bill itapita, mtazamaji wangu, lakini kuna vipengee ambazo zinastahili kutolewa ama zifanyiwe ile amendment kabla ile finance bill haijaweza kupitishwa, kwa sababu hatuwezi sema ya kwamba watavote no na finance bill ikose kupita. Itafanya tu amendments ndio tena ije ipitishwe. Zile vitu ambazo zilikuwa zinapingwa na Wakenya ndio zitaweza kutolewa ndani ya ile finance bill. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya kesho itakuwa ni siku kubwa sana hapa nchini Kenya, ambapo macho yote ya Wakenya ambao wanateseka sasa hivi na ushuru wa hii serikali ya Kenya Kwanza watakuwa wanaangalia wabunge wao, wale wabunge ambao waliwachagua wakawakilishe pale kwenye bunge la kitaifa. Wazingatie wale wananchi ambao waliweza kuwavotia, wavote no, wapinge hiyo finance bill ya William Samoei Ruto. Na mtazamaji wangu, nataka tu nikuwekee baadhi ya maoni ya Wakenya vile ambavyo wanazungumza kuhusiana na hii finance bill ya mwaka wa 2024 2025 na matarajio yao, vile ambavyo wale wabunge ambao waliwachagua wataenda kuwawakilisha pale ama vile ambavyo wataenda kuvote. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hebu sikiza vile Wakenya wako na maoni yao na vile ambavyo wanaomba Mungu hawa wabunge siku ya kesho waende waka stop ile finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka 2004 2025. Lakini mtazamaji, kabla sijakuchezea hizi video, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na kucomment. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuchezea hizi video, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu jionee mwenyewe mtazamaji wangu, ndio ujue mambo sio mazuri na Wakenya ni kweli wanateseka na hii serikali ya William Samoei Ruto.
Wewe kama mkazi wa hapa kaunti ya Nyeri, ungependa waziri aweke pesa wapi nyingi ili zikufaidi?
Mi naitwa Genesis wa bodaboda kutoka hapa upande wa Nyeri, na mimi kile natarajia waziri waeke kitu ya barabara, masomo na ukulima, kwa sababu kama barabara yetu kutoka upande wa Nairobi hadi hapa Marwa ilisimama miaka 3 iliisha. Barabara ya Mau Mau ilisimama. Tulikuwa tuko na matarajio kubwa sana na hii serikali ya Kenya Kwanza, lakini mahali imefika inafikiria mambo yao ya ofisi, kuweka pesa mingi ya kwenda kukula madasi na kuenda ng'ambo. Lakini sisi hatuna matumaini na hii serikali mpaka wafanye kitu tuone, kwa sababu mahali tumefikana na hii serikali inaendelea kumaliza Wanjiku na ule amebaki ako njia ya kuelekea biguni. Sisi hatuko, tunaelekea. Kwa hivyo mimi nawaomba sana
Ujumbe kwa wabunge.
wabunge wadhubutu kupitisha hii budget. Sisi ndio tuliwachagua hapa nikiwa mtu ya bodaboda. Unajua ni kama hawasikiagi Kiswahili ama Kiingereza. Wadhubutu kupitisha hii bajeti. Mtatukuta mashinani nyinyi. Nyinyi mnajiita wabunge huko. Kama hamjui sheria yenu huko bunge kurepresent watu wa Mount Kenya na kurepresent watu wale walikuchagua, wewe enda eka light, utatukuta hapa na tutakuondoa asubuhi na mapema. Utaenda kuuza madazi huko ulikuwa unauza.
Naam, asante.
Let me tell you, we are waiting for these members of parliament wapitishe hiyo bill waone. Mkijaribu kupitisha hiyo bill, we are not going to consider anyone. We are going to start from even the head of the state. We are going to the governors. We are coming to the senators, to the members of parliament, to MCAs and women rep. We are going to deal with you. Hata mkikuwa wapi, tukiona tu gari yenu tuna stone hiyo gari. Mkipitisha hii finance bill, mtaona, mtajua ni nyinyi ndio tumeweka kwa hiyo kiti. You will know that we are the people who voted for you. You are our representatives. You must respect Kenyans. You must respect citizens who voted for you.
For you to be that, to be the president, to be the governor, and to be the member of parliament, to be even the MCA and women rep. We are going to deal with you. Tukiwaona anywhere, we are going to deal with you. Tukiona motorcade yako inapita, we are going to deal with your motorcade so that you can listen to us. Why can't you listen to us? Why can't you listen to Kenyans who are crying day and night and telling you the finance bill 2023 and 2024 ilitumiza, and now you are coming even adding more taxes? And we are telling you, please don't pass this finance bill. Itatumiza zaidi. And you are telling us, no, we are going to do it irrespective of what. Even the member of parliament, you are telling us that tunaenda kupitisha kufurahisha Ruto. Pitisha hiyo kitu alafu tutakungoja kwa ground. We are not going to wait for 2027. We are going to deal with you. We are going to deal with you. Hiyo motorcade na hiyo security yako unakuanga nayo, we are going to show you that sisi ndio tuko wengi kuliko hiyo security yako. Tunaenda kukwambia, we will tell you, we will show you. Wangoja uone. Pitisha hiyo kitu, hiyo time ukipitisha tu hivi, make sure ume resign and we don't see you. Even that parliament, tutakuja kwa hiyo parliament and we will burn it down because you don't listen to Kenyans. We are telling you we are suffering, but you don't listen. Just try. Pitisha hiyo bill uone. We are
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya kuhusiana na finance bill ya mwaka wa 2024 2025. Na Wakenya wanahofia sana iwapo wabunge watawasaliti siku ya kesho, basi wataandamana pale kwenye bunge la kitaifa. Watakuwa pale nje ili kuhakikisha kwamba ile finance bill imeweza kustopishwa, la sivyo ikuwe amended ndio ikuwe sasa implemented vizuri. Lakini bila hivyo, mtazamaji wangu, Wakenya wamepinga na wamekata katakata, hawatokubali hiyo finance bill na wanawaomba wabunge tafadhali waweze kupinga ile finance bill, wa vote no. Lakini mtazamaji wangu, kama vile ambavyo unajua pale kwenye bunge la kitaifa, wabunge wengi ama walio wengi pale kwenye bunge la kitaifa ni wa kutoka upande wa serikali, ni wabunge wa UDA. Kwa hivyo bado hapo, mtazamaji wangu, kuna changamoto. Wale wa upinzani ni wachache, wale wa UDA ndio wengi. Kwa hivyo wakisema yes, mtazamaji wangu, sasa hapo tutakubali tu hivyo, na zile tax ambazo zinakuja na ile finance bill Wakenya wataweza kukatwa bila kuongea chochote, kwa sababu hao wabunge wakishapitisha hiyo finance bill, mtazamaji wangu, hakuna lingine. Zile tax ambazo zinalia zinakuja ama zile tax ambazo zimeongezwa, itakuwa sasa ni wewe mwenyewe ujikaze, ujifunge mshipi vizuri, utozwe tax vizuri. Na mtazamaji wangu, pia Boni Khalwale, seneta wa Kakamega, amekuja na mtazamo tofauti kuhusiana na hii finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2024 2025, na ameelezea vizuri ya kwamba kama Kenya inadaiwa sana na William Samoei Ruto anataka kupunguza ile deni, anaweza kudistribute hizi taxes zake kwa miaka 5. Kama alikuwa amepanga kulipa hii deni na miaka 3, anaongezea ikuwe miaka 5, ndiposa zile taxes aweze kuzispread vizuri. Hii finance bill aongeze kidogo, hiyo finance bill ingine aongeze kidogo, hivyo hivyo hivyo, kuliko sasa amekuja ameongeza zote at once, ambazo sasa zitakuwa zinamuumiza mwananchi wa kawaida. Pesa unafanyia kazi vizuri, lakini almost 40% inaenda kwa tax. Hiyo inamaanisha, mtazamaji wangu, maisha yatakuwa magumu zaidi kwa mwananchi wa kawaida na pia hata hao viongozi, ilhali pia wao wanalipa ushuru. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Boni Khalwale anawaomba wale wabunge siku ya kesho waende wakavote no kwa ile finance bill, na kama itakuwa voted yes, waweze kuangalia vipengee fulani, waweze kuvifanyia amendment, waweze kuzibadilisha ama waweze kuziondoa, ndiposa ile finance bill ikuwe ni fair kwa Wakenya, kwa sababu ni hao Wakenya ambao waliweza kuwachagua wale wabunge waende wawakilishe pale kwenye bunge la kitaifa. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Boni Khalwale, alafu tutaendelea, mtazamaji wangu.
According to the Constitution of Kenya, the responsibility ya kupitisha, ya kufanyia amendment ya finance bill haiko katika mikono ya Seneti, iko katika mikono ya National Assembly. The proposals that are being made for purpose of amending the finance bill, members of the National Assembly must listen to it. This country is not going away. If you wanted to build a project in a period of 3 years, And it is forcing you to tax mwananchi more, there's nothing wrong in you spreading it out. You build the project in 5 years so that you tax mwananchi less. I'm confident that next week Parliament will unlock this. In fact, I'm going to be glued on TV. I see how Fred Ikana will vote. I want to see how Shinali will speak. I want to see Elsie. If Elsie Muhanda is truly who she says she is, she should now live beyond politics of skirts, wearing skirts and being fit in skirts. Now she moves into politics of analytical thinking. I'm waiting to see that Peter Salasya will move out of TikTok and push the agenda of the people. I'm waiting to see that Nabulindo, MP for Matungu, who worked in Parliament for many years before he became an MP, will take advantage of having been a senior officer in Parliament to do the right thing. I'm waiting to see Aseka Miradi, who I hear has some training in accounts, to emerge, and we see him. And so do I expect of Tindi Mwale. So do I expect of this guy from Likoni, Mheshimiwa Mugabe. We want to see whether Mugabe has now moved out of the little officer he was in the county government of Mombasa to now a national leader. This is what we are waiting for. We are waiting for Nabi, who I understand was a senior manager with Coca-Cola, to show his credentials. We have to help the government to succeed. We have to help the president to succeed. And we do so by making informed
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huo ndio ujumbe kutoka kwa seneta wa Kakamega County Mheshimiwa Boni Khalwale akizungumzia na akitoa maoni yake kuhusiana na hii finance bill ya mwaka wa 2024 2025, na awaomba wale wabunge ambao wanawajua kabisa ni marafiki zake, wakifika pale kwenye bunge la kitaifa siku ya kesho waweze kuvote no kwa ile finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2024 2025, na iwapo watalazimika kuvote yes, basi wahakikisha kwamba imefanyiwa amendment kwanza. Kuna vipengee fulani ambazo zimeweza kutolewa ndiposa ile finance bill iweze kuwa fair kwa Wakenya.